Wanaume, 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 punguzeni tamaa. Naomba niwasimulie kisa changu. Mimi ni mwanamke, nina miaka 28. Ninaishi na mume wangu. Sasa tangia tuhamie hapa, mume wangu hakupata muda mzuri wa kushinda nyumbani kwa sababu kazi zilimbana sana. Anatoka asubuhi na kurudi usiku. Sasa kuna kipindi akapata likizo, na watu huzani kwamba labda mume wangu ana majivuno, labda ndo maana anakuwa bize na mambo yake. Kumbe mume wangu hayupo hivyo, ni vile tu kazi zilimbana. Sasa kwenye huo mwezi wa likizo ndo wakaja kujua kuwa mume wangu haringi, ni mtu wa mastori sana. Alikuwa anatoka anakaa nje na wenzake wanapiga stori safi tu. Sasa kuna mpangaji mwingine ni mdada tu, ana bonge la wowowo. Nikamuwahi mume wangu, nikamwambia huyo dada unayemwona hapo ni malaya na kazi yake kubwa ni kudanga. Ameshapita na wakaka wote hapa ndani. Yaani ilikuwa bado huyo mume wangu tu, sio kwamba nilikuwa namdanganya, ni kweli. Sasa baada ya kumwambia hayo, ndo kama nimemwambia mume wangu, yule dada amesema anakupenda, hawezi kuishi bila wewe. Yaani akapata ushawishi na anavyopenda kitonga sasa. Akataka kuitumia hii nafasi ya likizo vibaya. Basi akazidisha kukaa pale nje. Sasa bidada naye akaona mzigo mpya umeingia mjini, akawa anaenda kukaa pale na yeye anapiga stori na wale wanaume, wa kike yuko peke yake. Kila dakika mama amesimama, mara kaenda chooni, mara kafanya hivi, yaani ili mradi tu kutamanisha watu pale. Mimi muda wote nachungulia dirishani, naona kila kitu kinachoendelea, na akisimama naona mume wangu analitolea jicho hatari. Nikawa naishi kwa wasiwasi. Sasa baadaye bidada akanyanyuka akaenda dukani. Naona mume wangu naye huyo akasimama anaondoka, ila kwa kuzuga maboya ye akapita njia nyingine ili akakutane naye huko mbele. Nikataka nimfuate ila nikasita kwenda. Punde tu akarudi akapitiliza ndani, anaonekana na furaha. Nahisi aliomba namba, ndo hivyo akapewa. Basi ilikuwa jioni, akawa ameingia kuoga. Saa ngapi nisichukue simu yake? Nikakuta namba ya yule dada naijua vizuri, nikaifuta, nikaiblock, nikakausha zangu kimya. Baadaye alivyotoka kuoga akashika simu, naona ndo akawa na search search, naona namba haipo. Akajua tu mimi nishafanya yangu, akanikata jicho, akauliza ulishika simu? Akawa anaongea huku anacheka cheka, naona sifa mwenyewe. Basi nikamsema sana, nikamwambia yani kwa jinsi watu wanavyokuchukulia, ukitembea na huyo dada wote watakudharau na utakuwa umemdhalilisha sana. Nikamwambia nataka tuhame hapa, tuhamie tu kwetu. Tulikuwa tumeshajenga ila nyumba ilikuwa bado haijaisha. Akasema oh, mbona ghafla hivyo? Kama una hela tuhame. Na ukiangalia sina hata mbuni. Ikabidi nitulie tu, sikuwa na namna. Sasa naona bidada akawa anajiuliza kwa nini hatafutwi? Akawa anazunguka zunguka pale, mara aniite. Nikamuuliza unatafuta nini? Au una mtoko? Akawa anajichekesha chekesha tu hapo. Mume anatamani kutoka lakini ataaga vipi? Basi tukalala. Sasa usiku saa 6 nashtuka simuoni mwanaume. Nikasema labda yupo chooni. Kwenda chooni hola, kwenda kugusa mlango upo wazi. Nikajua huyu ameshatoka, amemfuata huyo mwenda wazimu mwenzake.
Sikutaka kuanzisha vurugu kubwa kwa sababu kuepuka aibu. Nilikuwa nawaambia watu, nakwambia mume wangu achepuki, mume wangu ananipenda mimi tu, sijui ni maneno kibao, aibu. Sasa kuanzisha vurugu la kupiga mikelele tena, naona haya. Nikatoka nikasogea mpaka mlangoni kwa bidada, nikawa nasikia vimiguno vya mahaba huko ndani, watu wanafanya yao tena, nahisi ndo walikuwa wanamalizia malizia, binti kajiachia kabisa, yani siku moja ndani, yani hiyo hakuna kutongozana inaitwa. Nikawaza nianzishe vurugu usiku huu au nifanyeje? Roho inaniuma, yani kama nibomoe nyumba. Nikasema we waacha waendelee kusosomolana, sio kweli. Nikagonga mlango. Kama unataka mwendelezo wa stori hii, basi naomba like, comment, subscribe my channel ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo.